Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Muda na wakati kama huu na Jumapili hii ya leo wamekuja maskari hapa kuja kuzuia shughuli zote za kiibada kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, lakini mimi niseme tu watazuia kukusanyika, lakini ibada hawawezi wakazuia. Wakaulize vizazi vya zamani, wakaulize baba zetu wa zamani, walifanya ibada na kusudi la Mungu liliweza kutimia. Najua ni saa ya shetani na muda na wakati aliopewa wa kupakanyaga mahali patakatifu. Ni saa na wakati wa shetani aliyoruhusiwa kupakanyaga na kupaharibu na kufanya maovu yote. Huu ni wakati wa shetani, lakini tambua kwamba upo wakati wa Mungu ambao anakwenda kuruhusu ile mizeituni miwili, ambaye anakwenda kuruhusu ile mizeituni miwili itakayokomesha kiburi cha waovu wote, itakayokomesha dharau za watu wote wanaoleta makufuru juu ya jina la Bwana. Ni wakati wa shetani ambao Mungu ameruhusu, lakini hatutaendelea kuomba, hatutaacha kuomba, hatutaacha kuomba mpaka Mungu aweze kuruhusu huo wakati wake. Kuomba tutaendelea kuomba, lakini na kuongea pia hatutaacha kuongea, sawa na maandiko katika Isaya 58 mstari wa kwanza kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa hiyo jukumu ambalo tumepewa watu wa Mungu ni kutokuacha kuongea makosa na uovu wa waovu. Waovu hatutaacha kuambia kwamba mnachokifanya hicho sio sawa kwa namna yoyote. Kitakachokuja kutuliza na kutunyamazisha kuacha kuongea ni pale tutakapouawa, lakini tukiwa hai hatutaacha kuongea uovu wa waovu, awe ni kiongozi wa serikali, awe ni mkuu wa dini, awe ni mwenye cheo, awe ni yoyote yule, hayupo juu ya sheria na maagizo ya Mungu. Wote wako chini ya sheria ya Mungu. Kwa hiyo yeyote anayejificha, anayetumia mamlaka vibaya, anayetumia cheo chake vibaya kuwaumiza na kuwafanya watu walie, huyo ataambiwa tu, hata kama ni kiongozi mkubwa wa serikali. Kwa hiyo ni kweli wamezuia shughuli za ibada, lakini ibada ndani yangu ambaye mimi ndo hekalu ndo kanisa hazitaisha na zitaongezeka na zitafanywa mara tano ya hivi ninavyofanya. Kwa hiyo nikutakie neema ya Yesu Kristo na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasubiria, acha inyeshe, tuone panapovuja. Mwisho wao, ukiona giza limezidi sana, ujue asubuhi imekaribia. Kwa mimi nikutakie neema na baraka nyingi za Yesu Kristo, kwa sababu hiki tunachokifanya hapa sio kwamba tunauza madawa kulevya au tunajihusisha na biashara haramu, bali tupo tunamtangaza Kristo na tupo tunaihubiri kweli, kwa sababu wanadamu wa kizazi hiki hawataki kweli, wanataka uongo tu ndo uenee. Lakini wakimwona mtu ambaye amesimamia haki na ameisimamia kweli, huyo watampinga kwa gharama zozote. Lakini sisi maandiko yamesema, piga kelele usiache, piga kelele usiache. Hatutaacha kuongea, hatutaacha kupiga kelele. Silaha yetu ni hiyo. Hatujaleta vurugu, hatujaleta namna yote ile, kwa sababu sisi silaha yetu ni moja tu, ni kupiga kelele na kupaza sauti yetu. Mungu ametupa vinywa kama ndo silaha ya kuongea na kuambia wabaya na ubaya na hatari inayokuja nyuma yao. Amen.